Jambo mtazamaji, nikitumai utajiunga nami hadi mwisho wa taarifa hizi. Nafahamika kama Oscar Ochieng. Tukianza na taarifa zetu ni kuwa kamati ya kumshauri Rais Uhuru Kenyatta kuhusu msamaha kwa wafungwa humu nchini imepokea majina ya wafungwa watano kutoka gereza la Shimo la Tewa kwa minajili ya kutathmini uhuru wao. Katika gereza la kina mama la Shimo la Tewa, sherehe za sikukuu ya Krismasi zimeandaliwa mapema kabla ya kuwasilishwa kwa majina hayo. Mwanahabari wetu Bright Mwandodo alihudhuria sherehe hizo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni sherehe zilizoanza kwa burudani kutoka kwa wafungwa hapa katika gereza la wanawake la Shimo la Tewa, huku kamati ya kumshauri Rais Uhuru Kenyatta kupeana msamaha kwa wafungwa humu nchini ikiongozwa na naibu mwenyekiti Regina Boisabi hii leo akisherekea sikukuu ya Krismasi katika gereza hili. Haya yanafuatia baada ya msamaha wa rais kwa wafungwa waliohudumu miaka zaidi ya 20 gerezani katika sherehe ya Jamhuri aliposamehe wafungwa 48 mwaka huu ikilinganishwa na wafungwa 47 mwaka uliopita. Boisabi amesema kuwa tayari wamepokea majina zaidi ya 100 kutoka kwa magereza tofauti tofauti nchini na tayari wameanza kuchunguza kama kweli wahalifu hao wamebadili tabia.
But once we sit down and we find that we have everything, they file the reports, then we at the earliest we send the recommendations to His Excellency the President.
Afisa msimamizi wa wanawake gereza la Shimo la Tewa Lea Mukora amesema kuwa wengi wa wanawake hao wamebadilika sana na huenda mambo yao yakaangaliwa na kamati hiyo ya kumshauri rais.
We are very happy and we believe that next time as Shimo Fraternity we are looking forward, and I believe that I will be now the one who will be stepping in State House with my
Mama Joyce na mwenzake Rukia hawakuachwa nyuma pale walipotuelezea furaha yao ya hii siku ya leo.
Siku ya leo it was a total blessing. We are happy to have the power of mercy. Kama ulivyosikia mkubwa akisema, tulikuwa tunafikiria ni uongo, tulikuwa tunafikiria ni part of hawa watu wanaitwa corruption people, hawatoi watu, ni wanapata tu pesa. Lakini sasa tulipoona wamefanya jambo Lang'ata na hapa our neighbors, tukashukuru.
Pili, tunashukuru sana kwa Pomac kwa kujitokeza kwao, kwa sababu wanatupatia hope, hasa sisi ambao tuliweza kukataliwa na appeal.
Sherehe hiyo imekamilika pale baadhi ya wafungwa waliojifungua wakiwa gerezani walipozawadiwa zawadi tofauti tofauti ikiwemo mafuta ya kujipaka, nguo na tishu. Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Bright Mwandodo.
Zaidi ya wakazi 6,500 kutoka eneo la Ganze watanufaika na mradi wa maji ambao umedhaminiwa na shirika la Msalaba Mwekundu kwa kima cha shilingi milioni 154 na serikali ya kaunti ya Kilifi. Mradi huo unalenga kuwapa maji safi ya mfereji wakazi ambao wamekuwa wakishambuliwa na uhaba wa maji hasa katika maeneo ya Bamba, Nago wa Dola, Jila na Mihirini. Khadija Mwinyi anaarifu zaidi.
Mradi huo unalenga kuweka mabomba zaidi ya kilomita 15 kutoka eneo la Ganze hadi maeneo ya Bamba ambako wakazi wamekuwa wakikosa bidhaa hiyo adimu. Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi amesema kuwa zaidi ya shule 10 kutoka Ganze zanufaika na mradi huo wa maji safi ili kupunguza muda wa wanafunzi kutafuta maji kwenye mabwawa badala kuendeleza masomo yao.
Ile idadi ya watu ambao tunataka ifaidike na mradi kama huu ni takriban watu 65,000. Na mradi huu pia utazingatia ama utasaidia takriban shule 10.
Kwenye kikao na wanahabari mjini Kilifi na viongozi hao wa shirika hilo, Kingi amebaini kuwa serikali ya kaunti hiyo pia imetoa kima cha shilingi milioni 54 kwenye mradi huo wa maji. Hatua hiyo inajiri huku wananchi wengi hasa kina mama wakitembea mwendo mrefu wakitafuta bidhaa hiyo adimu.
Tulikuwa tumetengea milioni 54 ule mradi ambao wao pia wamekuja tushikane mikono kuutekeleza. Na tayari upande wetu tumepeana kandarasi na mwanakandarasi anaweza kuingia siku yoyote kule kabla ya mwaka mpya.
Mkurugenzi wa shirika hilo katika kaunti ya Kilifi, Hassan Musa, amedokeza kuwa shirika hilo linapanga kuimarisha maisha wakazi hao hasa kupitia kilimo cha unyunyizaji maji mashamba. Kulingana na Musa, mradi huu unatarajiwa kuanza baada ya msimu huu wa sherehe nyingi na unatarajiwa kukamilika Julai mwakani.
Tuna miradi mingi ambayo tunaazimia kuifanya tutakapofikia mwaka wa 2016. Miradi ya maji na miradi ya kuboresha hali ya afya na pia kuboresha kipato cha wakazi wa Kilifi. Nikizungumzia hivyo namaanisha mashamba ya kuweza kunyunyizia maji.
Kaunti ndogo ya Ganze inafahamika kwa uhaba mkubwa wa maji unaosababishwa na kiangazi cha mara kwa mara. Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Khadija Mwinyi.
Na tukiendelea na taarifa hizi za Mwambao ni kuwa onyo kali latolewa dhidi ya vijana wenye uzoefu wa kuharibu vifaa vya kusambaza nguvu za umeme katika maeneo tofauti tofauti ya kaunti ya Mombasa. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kusambaza nguvu za umeme kaunti ya Mombasa, Mhandisi Ezekiel Mwaolala, amesema kuwa vijana hao hukata nyaya na kupata unga wanaoutumia kama mihadarati.
Tatizo la kupotea kwa nguvu za umeme limeonekana kukithiri mno, hali inayokera sana wakazi wa kaunti hii. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kusambaza nguvu za umeme KPLC kaunti ya Mombasa, Mhandisi Ezekiel Mwaolala, amesema hali hiyo husababishwa sana na wahalifu ambao hukata nyaya hizo. Hivyo basi amewaonya wahalifu wenye tabia ya kuiba na kukata nyaya za kusambaza nguvu za umeme. Mwaolala amedokeza kuwa vijana wenye kuendeleza uraibu hukata nyaya za stima na kuharibu transfoma katika milingoti ya nguvu za umeme na kujipatia unga wanaotumia kama mihadarati.
Vijana pia ambao tumewapata wanatoa fuse za transformer, wanatumia ile fuse katikati yake kuna unga fulani. Wameona kwamba wakisniff huo unga wanapata kama ulevi wa aina fulani.
Mhandisi huyo aidha amewataka wananchi kuwajibika pale wanapoona mtu amesogelea milingoti hiyo yenye nyaya za kusambaza nguvu za umeme.
Kwa hiyo tunawaomba kwamba wakati wote mahali popote mnapoishi, mkiona mtu yote ambaye anakaribia transformer, mna jukumu ya kuweza kumuuliza yeye ni nani na ni kazi gani anayofanya. Kama ni mfanyikazi wa Kenya Power, huwa kawaida haendi mtu peke yake, atakuwa na
Vile vile Mwaolala ametaja maeneo ambayo tabia hiyo ya kuharibu vifaa vya kusambaza nguvu za umeme imekithiri, na akasema kuwa maafisa wao wanaendelea kuchunguza visa hivyo na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wanaoendeleza tabia hiyo.
Lakini hao vijana ambao wanazunguka hasa mitaa ya Majengo, mitaa ya huko Nakumatt Nyali, mitaa ya Chuda, hata sehemu za Mishomoroni, tumepata cases kama hizo ambao ni watu wanaenda wanatoa fuse za transformer, na unajua transformer inasambaza moto kwa watu wengi.
Wakati huo huo, kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa amesema kuwa takriban viongozi 10 kutoka kundi la wahalifu la Wakali Kwanza ambao wanahangaisha wananchi wamekamatwa.
Last night we netted 10 of them, 10 ring leaders. We have profiled their names. Now we are doing what we call smart intelligent led operation. Tunaenda tu, hatutaki kufuruga wananchi. Tunaenda na marori, tunashika wananchi ambao hawana hatia. Haisaidii because tunawahitaji katika kuboresha usalama. So tuna target the criminals.
Wawili hao wameyasema hayo wakati wa ziara ya soko la kuhifadhi samaki katika eneo la Old Town, ambapo shughuli za kukarabati soko hilo zinaendelea baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo hilo wakati wa ziara yake katika mtaa wa Old Town mnamo mwezi Septemba. Sofia Mwakio, Pwani TV.
Shukran kwa kuendelea kutazama taarifa za Mwambao. Tukisonga mbele ni kuwa takriban vijana 1307 wamenufaika kutokana na ufadhili wa karo kutoka kwa hazina ya CDF ya eneo bunge la Mvita hapa jijini Mombasa.
Vijana hao watajiunga na shule za mafunzo mbalimbali hapa Mombasa kusomea taaluma tofauti tofauti zikiwemo ulimbwende wa nywele, udereva, teknolojia ya muziki na miongoni mwa taaluma zingine. Mwanahabari wetu Nelson Mzee alihudhuria hafla ya kutoa hundi kwa shule hizo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Shule 27 eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa zitanufaika na hundi hizo zilizotolewa na mbunge wa eneo hilo Abdulswamad Sharif Nassir ili kufadhili mafunzo mbalimbali. Furaha ilionyesha katika nyuso zao kuashiria jinsi masomo hayo yatakavyosaidia siku za usoni. Abdulswamad Sharif Nassir amesema kuwa anataka kuona kuwa vijana katika eneo bunge hilo wamenufaika kutokana na mpango huo ili waweze kujitegemea maishani mwao. Aidha, Abdulswamad amesema kuwa mpango huo utaweza kusaidia kupunguza visa vya ukosefu wa usalama katika eneo bunge lake na mji wa Mombasa kwa ujumla.
We'll be giving a detailed report as well wa ngapi wa ward gani na gani, but I can assure you majority ilikuwa ni wanawake walioweza kufaidi katika program hii. Out of the 27 institutions, there are more than 1,307 people. Out of that as well, kuna wengi, more than 100 courses. So yeah.
Farhia Almodi na John Magara wanamiliki shule za mafunzo hapa mjini Mombasa na wanaelezea furaha yao katika mpango huo.
Twamshukuru mheshimiwa kwa hii mikakati aliyoifanya. Manake huu mradi ulianza mwaka jana. Mwaka jana tulipata wanafunzi kama 77 na mwaka huu tumepata wanafunzi 67. Kusema kweli competition ilikuwa very high.
Umefaidi vijana wengi. Hakika kuna vijana wengi wakati huu sasa, wengi wamejifunza katika mambo ya driving na wamejisaidia, wengine wameenda daraja kujifunza hata forklift na hata other machines.
Kwa upande wake, Isa Salim ambaye amepata ufadhili wa kusomea udereva anaeleza furaha yake.
Nafurahi sana mbunge wetu kutuletea mradi kama huu ambao umeweza kunufaisha vijana wengi katika eneo bunge la Mvita, na tutazidi kumpongeza, aendelee na morali hii, atuletee miradi mingi.
Zaidi ya shilingi milioni 25 zilitumika kufadhili masomo ya vijana hao 1307. Nikiripotia Pwani TV, habari za Mwambao kutoka Mombasa, mimi ni Nelson Mzee.
Hebu sasa tuangazie masuala yanayofungamana na biashara, ambapo chama cha wasafirishaji mizigo kutoka bandarini na wenye mabohari KIFWA chahimiza idara za serikali zinazohusiana na shughuli katika bandari ya Mombasa kushirikiana na chama hicho katika kuimarisha utendakazi katika bandari hiyo. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Auni Baji amesema kuwa iko katika harakati za kuimarisha uaminifu kati yao, wateja wao na serikali ili kuinua viwango vya biashara. Katika hafla ya kuzindua kitabu cha chama hicho, swala la kuhakikisha wafanyabiashara hao wanakabiliana na dhana ya kutolipa ada ya kufanyia biashara ilichipuka. Hata hivyo, chama hicho kina mpango wa kuhakikisha wanachama wake wapatao 1400 wanapata mafunzo mwafaka.
The challenges always remain, but we want to make sure that our members have the right resources, the right capacity, the right ability to be able to counter those challenges and continue their businesses and in fact prosper.
Kufikia hapo mtazamaji, sina budi ila kutamatisha taarifa za Mwambao usiku wa leo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hizi, shukran za dhati kwa kuniazima macho na masikio. Hadi tutakapokutana tena, mimi nafahamika kama Oscar Ochieng. Usiku mwema.